Nilijua tu, nilijua. Wananchi, kazi yenu kutufukuzisha tu makocha wetu. Yaani Yanga ashafukuza makocha karibia wanne wa Simba. Yanga kazi yenu ni kutufukuzia makocha tu. Lakini niwaambie tu kitu kimoja. Kwenye hili Fadlu Davids katolewa kama mbuzi wa kafara. Jamani, tuliambiwa usajili anafanya Mo Dewji na Fadlu Davids. Haya, niambieni, Fadlu anamjua Simfuko wa Coastal Union? Haya, niambie, Fadlu anamjua Anthony Mligo? Niambieni nyie watazamaji, Mo anamjua Bajaber Mapancha, Majabiri Majeraha? Guys, msimtupie lawama Fadlu. Kufungwa na Yanga tutafungwa sana, kwa sababu viongozi wanatamaa, viongozi wanapiga hela. Kiongozi wa mpira huwezi kwenda kumsajili mchezaji mgonjwa, akati mchezaji kabla ya kusaini mkataba anaenda kufanyiwa vipimo vya afya. Ina maana Bajaber vipimo viliongopa. Bajaber si mgonjwa yule. Pancha ana ugonjwa wa nyama za paja, zikitikisika tu kidogo bench. Unaenda kusajili mchezaji mgonjwa, tena international player, wanahesabika kwenye timu kwa matokeo labda kwenye timu wa wachezaji player si 10 si 12, unaenda kusajili mchezaji mwenye majeraha wa nini? Kisa tamaa tu ya hela. Kwa hiyo Mo ndo kamuona Bajaber, Mo kamuona la Senekante, au sio? Alafu mkatuektia ati oh, sio Conte ni Kante. Kante yule. Fadlu Davids jamani, mnamuonea.